Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunaenda kufanya maombezi maalum. Ni maombi na maombezi maalum kwa habari ya mwenye nguvu aliyoko nyuma ya changamoto hali yoyote unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutashughulika na kipengele cha nia ambayo iligeuzwa na watu wakaingia katika utumwa wa aina yoyote ile. Tunaongozwa na neno kuu kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 137 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kando kando ya mito Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipokumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tuimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Leo mkono wa Bwana utaenda kututoa katika utumwa wowote ule ambao nafsi zetu zimeshikiliwa huko na hakuna kinacholeta matokeo yaliyo sahihi kwenye maisha yetu. Tusimame. Kwa maombi yetu anaweza kuwa na vipengele viwili, sasa Roho atakapotuongoza, au vipengele vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa sehemu ya matokeo ya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa sehemu ni pamoja na wewe kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuomba, omba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jione huko Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ona una haja ya kufunguliwa. Una haja ya kuona mkono wa Mungu ukikutoa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha nikasema kuna mlango ulikuwepo, mlango ambao ulifunguliwa, Israeli wakaenda Babeli. Kwa kipengele chetu cha kwanza, tutarudi mbele ya uso wa Bwana kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa Israel kwenda Babeli ni palikuwa pana sababu ya uhalali wa wao kwenda Babeli. Kuna utumwa unaotutumikisha, unaotengeneza vitu ambavyo si sahihi kwenye maisha yetu. Na huo utumwa ni kuna sababu ya sisi kuwa katika huo utumwa, kukosa uhuru katika vitu ambavyo tunapaswa kuwa na uhuru navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kwetu.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa. Bwana na sauti yako, Bwana na sauti yako, Bwana nikasafiwe, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa, ya kuangikwa, ya kuangikwa,
Sema asante Yesu kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante kwa pendo lako lililokuu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya mwaliko huu ulionipa wa kusogea mbele ya kiti chako. Mimi nisiyefaa wala kustahili, lakini umeniita kwa damu yako yenye dhamana. Jioni hii ya leo, siku hii ya leo, ambao Mungu umenipa nafasi hii muhimu ya kukisogelea kiti chako cha rehema, maana mbinguni ndiko ketipo, duniani umeweka miguu yako, na mimi ninaanguka kwenye hiyo miguu, ishara ya unyenyekevu, ishara ya moyo wa machozi, ya kukusii katikati ya kila ghadhabu iliyoinuliwa katika nyumba ya baba yangu, iliyoinuliwa katika nyumba ya mama yangu, katikati ya kila ghadhabu yako, katikati ya kila ghadhabu yako ulioinua, tukawekwa kwenye mateso ambayo leo matokeo ya hizo adhabu yametengeneza mazingira yasiyofaa katika maisha yangu. Moyo wangu na kugeukia wewe, moyo wangu na kugeukia wewe, moyo wangu na kutazama wewe, katikati ya kila ghadhabu, katikati ya kila ghadhabu. Maana imeandikwa kwenye Ezekieli 18 mstari wa 2. Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, hata mkatumia mithali hii katika nyumba niliyotoka, upande wa baba, upande wa mama, mkisema baba amekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno. E Mungu uliye hai, ziko zabibu mbichi walizozila ambazo zilifungulia njia ya sisi kwenda utumwani. Ziko zabibu mbichi walizozila ambazo zilifungulia njia, zilifungua mlango wa sisi kwenda kwenye utumwa, wa sisi kukaa utumwani, wa sisi kukaa utumwani, wa sisi kukaa kwenye mateso. Kila dhabibu mbichi iliyopitishwa upande wa baba yangu, iliyopitishwa upande wa mama yangu, leo ninasimama wima wima mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, kwa ajili ya kila kilichotendeka na nafsi yangu kupitia nafsi za wazazi wangu. Yamkini wao hawakwenda, lakini mimi nimejikuta niko Babeli, niko utumwani, na ninasema leo, kando kando ya mto Babeli ndipo nimeketi, nimekumbuka nyumbani, nimekumbuka ahadi ambazo Mungu aliziachilia kwa ajili yangu, lakini kwa sababu ya utumwa ulioko Babeli nimejikuta ninaishi chini ya maamuzi ya utumwa, chini ya maelekezo ya utumwani, chini ya mwongozo wa utumwani. Lakini Bwana, ni nani anaweza kukwepa hasira yako? Ni nani anaweza kuikwepa hasira yako? Ni nani anaweza kuikwepa hasira yako? Ni kweli hawajakukaribisha, ni kweli hawajakufungulia mlango, ni kweli walitenda yasiyofaa, lakini kwa kuwa walikuwa wana uhakika Ya kwamba kwenye kipindi chao wataishi katika neema, lakini sisi warithi tutatembea katika mateso. Leo e Bwana, ninakusihi kwa moyo wa ibada, ninakusihi kwa moyo wa ibada, katikati ya kila ghadhabu yako ulioiachilia, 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 kumbuka masamaha kwa ajili ya nafsi yangu, maana nimekaa Babeli, nimeitumikia Babeli, lakini leo hii nimegundua ya kwamba uko Mungu uliyejaa rehema, uliyejaa rehema, uliyejaa rehema, uliyejaa rehema. Ninakusihi leo, katikati ya mateso, katikati ya adhabu ambazo naishi nazo, ambazo natembea nazo, kumbuka rehema. Asante Mungu wangu. Si uturehemu Mungu wetu, si uturehemu, si uturehemu, si uturehemu, si uturehemu, si uturehemu, si uturehemu jioni hii ya leo, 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 si uturehemu jioni hii ya leo. Si uiruhusu damu yako kwa ajili yetu jioni hii ya leo. Si utukumbuke jioni hii ya leo. Si uturehemu jioni hii ya leo. Si utukumbuke jioni hii ya leo. Si uturehemu jioni hii ya leo. Sisi tuliozaliwa tukiwa utumwani, tulioishi katika maisha ya utumwa, si uturehemu jioni ya leo. Si uturehemu jioni ya leo. Hakuna kifaacho kwetu zaidi ya mioyo yetu kuanguka kwako. Hakuna kifaacho kwetu zaidi ya mioyo yetu kuanguka kwako na kukiangalia kiti chako cha rehema na kukuomba tukikusihi ya kwamba katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, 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 katikati ya ghadhabu Mungu wetu, katikati ya ghadhabu Mungu wetu, katikati ya sisi kwenda utumwani kwa makosa yaliyo na uhalali, kwa makosa yaliyo na uhalali, kwa makosa yaliyo na haki, Mungu walitufarakanisha na uso wako kabla tujazaliwa, walitufarakanisha na uso wako kabla tujazaliwa, walitufarakanisha na uso wako kabla tujazaliwa, walitufarakanisha na uso wako, walitufarakanisha na uso wako, walitufarakanisha na uso wako. Lakini leo hii Bwana, mioyo yetu inaanguka kwako. Tunakusihi katikati ya ghadhabu iliyo kubwa uliyoiachilia, tukakaa utumwani, tunatumika utumwani, tumeachiliwa lakini tuko Babeli, tumeolewa lakini tuko Babeli, tumeoa lakini watu wako Babeli, wameolewa lakini wako Babeli, wamebeba uzao lakini wako Babeli, kila wanachokifanya wako Babeli, wako Babeli, tena wako kando kando ya mito, ndipo walipoketi. Wamekumbuka nyumbani, wamekumbuka nyumbani, wamekumbuka nyumbani. Mungu wa haki na Mungu uliye kimbilio, Mungu wa haki na Mungu uliye msaada, turehemu jioni hii ya leo, turehemu jioni hii ya leo. Usitunyime mkono wako wa rehema, usitunyime mkono wako wa rehema, usitunyime mkono wako wa rehema, usitunyime huo mkono, usitunyime huo mkono, usitunyime huo mkono, usitunyime huo mkono, usitunyime huo mkono wako wa rehema, usitunyime huo mkono wako wa rehema, usitunyime masamaha, usitunyime kuturehemu, usitunyime, usitunyime. Asante Mungu wetu kwa kuturehemu. Asante Mungu wetu kwa kuturehemu. Asante Mungu wetu kwa kuturehemu. Asante kwa kuendelea kuturehemu. Korobosa kataya mandorobosa.
Shorobo zakataya mandara. Korobo zoko takataya mandorobo zanda. Kori kanda rabashanda ramando. Kori kotakataya. Kori kata rabozoko raba. Kori karabashiko robo. Kori manda ramando. Mwambie Mungu katikati ya kila adhabu iliyoleta matokeo yenye utumwa kwenye maisha yangu. Tubia maeneo yenye utumwa kwenye maisha yako. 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 Yatubia hayo maeneo. Yatubia hayo maeneo. Yatubia hayo maeneo. Tubia maeneo yenye utumwa. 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 Tubia maeneo yenye mateso. Tubia maeneo yenye utumwa. Tubia maeneo yenye mateso. Tubia maeneo yenye utumwa. Wingu la rehema liko hapa. Wingu la kusamehewa liko hapa. Wengine katikati ya maombi ya rehema kuna minyororo ya utumwa inaondoka. Wengine katikati ya maombi ya rehema kuna minyororo ya utumwa inaondoka. Reketeketekete haya. Rikoroboboboza. Rikoroboboboza. Rikorobobobozaka. Terikotakataya. Rikotakabozoya. Korabababa. Hii ndio awamu ya kwanza maombi yetu. Tunatafuta huruma yake. Tunatafuta masamaha yake. Tunatafuta huruma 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 ya Bwana. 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 Ni wewe Mungu uliyetamka mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwako hata kizazi cha 10 kwa sababu ya kile walichokosea. E Mungu uliye hai, rehemu nyumba ya baba yangu, rehemu nyumba ya mama yangu. Kila kosa lilihesabika kosa, kila uasi ulihesabika uasi, kila dhambi ilihesabika dhambi ambayo Mungu ikatuweka kwenye utumwa. Ambarabasikotoka manda. E Mungu, Hezekia ndio ambaye alikuwa ni kiongozi. Alipokuwa kwenye msimu wake mpya, kuna makosa alifanyika, na alipokosea, alipopokea ile zawadi na yale maandishi ya Bwana Mungu, uso wako kakasirika. Orobosakataya mandoro korobosakataya, na Mungu kaashiria adhabu kwa ajili ya Israeli. E Mungu kamwambia Hezekia, kwenye kipindi chako utaishi kwa amani, ila uzao wako utaenda utumwani. E Mungu, sisi ni uzao, yamkini ni uzao wa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, au cha tatu, au cha nne, au cha tano, au cha sita, au cha saba, au cha nane, au cha tisa, au cha 10. Lakini Bwana, tunasomekea tuko utumwani, tunasomekea tuko utumwani, tukirabosaka tuko utumwani, korobosa tuko utumwani, korobozikandaya tuko utumwani. Bwana, hatuna uhuru kwenye maisha yetu, hatuna kuvuka kwenye maisha yetu, hakuna rabashakata, kuna uhuru Bwana tunautafuta. Koroboshakara, korobosakata, korobozo, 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 korobozo. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu e Bwana kumbuka rehema, Mungu wa haki, kwenye asili ya kule tulikotoka, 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 kwenye asili ya kule tulikotokea, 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 kwenye ile asili ya Bwana, kwenye ile asili ya Bwana, asili ya baba yangu, asili ya mama yangu, korobo sokota, korobo sokota, korobo sokota. Wengine mnaoneshwa viungu, wengine mnaoneshwa viungu, wengine mnaoneshwa vibanda vya ibada. Kaa hapo hapo, damu inapita. Kaa hapo hapo, damu inapita. Kaa hapo hapo, damu inapita. Kaa hapo hapo, damu.
Inapita, damu inapita, damu inapita. Kuna mtu hapa, baba yako alikuwa ni kuhani wa familia, na alipogundua kweli ya wokovu alitoa sana sadaka nyingi kwa Mungu. Aliomba sana, aliomba sana, aliomba sana, mpaka akiwa anakufa katika Kristo alikuwa bado anaomba kwamba Mungu, uikumbuke nyumba yangu, ukumbuke ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu, ukoo wangu. Pamoja na kuwekeza sana kwenye maombi ya toba na rehema kwa ajili ya kurudisha heshima ya Mungu, alikuwa anapambana sana kutoa ile miungu, ile miungu. Na maombi yake ambayo alimuomba Mungu, usininyime kuhani kwenye nyumba yangu, usininyime kuhani, usininyime kuhani katika nyumba yangu, usininyime kuhani katika nyumba yangu. Na wewe unayezungumza na wewe huko hapa ni kuhani, lakini hujijui kama ni kuhani. Lakini kilichojaa kwenye moyo wako ni mzigo kwa ajili ya ndugu zako, mzigo kwa ajili ya ndugu zako, mzigo kwa ajili ya ndugu zako, mzigo kwa ajili ya ndugu zako. Hata kilio kilichopo ndani yako ni mzigo kwa ajili ya ndugu zako. Karabasata. Mzigo ulioko kwenye kifua chako. Hawa watu unaozungumza, ukipata nafasi ya kukaa nao, hautaweza kuhodi mazingira walio nayo. Wasaidie. Kuna kitu nakisikia kwenye moyo wako, kwa sababu nakuona kadiri ukijaribu kuvuka unashindwa kutoka Babeli. Kadiri unavyotaka kutoka Babeli unashindwa. Kwa nini unashindwa kutoka Babeli? Kwa sababu umeibeba nyumba yenu, umeibeba nyumba yenu, umeibeba nyumba yenu, umeibeba nyumba yenu. Hata ninapozungumza muda huo, bado kuna watu wanafanya uchawi ndani ya familia yenu. Bado kuna watu wanaendelea na uchawi. Bado kuna watu wanaendelea na uchawi. Bado kuna watu wanaendelea na uchawi. Na hao wanaoendelea na nguvu za giza wako kinyume na wewe. Kwa nini wako kinyume na wewe? Kwa sababu wanakuona wewe unataka uitoe familia yako, unataka uitoe familia yako, unataka uitoe familia yako. Wewe ni Joshua wa hiyo familia. Leo Mungu anaangusha huo ukuta ulioko mbele yako. Nasikia niseme hivi, Joshua, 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 ukuta wa Babeli leo lazima upasuke. Joshua, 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 Joshua. Karabasaka. Karabasoko rabasaka. Ramasoko karamasanda randakama. Karabashoko toko ramasanda. Karabashoko rabasaka. Ramando karabasata. Karabashoko raba. Karabasaka takapa. My God, my God, my Jesus, manaramando. Karabasokota. Karabasakata. Karabasakata. Watumishi wako katika familia zao wanapitia mambo magumu sana. Wanapitia mambo magumu sana. Wanapitia mambo magumu. Adui anatamani amke asubuhi wasiwepo. Adui anatamani waamke asubuhi hao watu wasiwepo. Naona watu. Baba yako alikataa mizimu ya kwenu, na hiyo mizimu ya kwenu ndio ilikuwa sababu ya hiyo nyumba kwenda Babeli. Baba yako alikataa kwa mdomo, hakuikataa kwa ibada, hakuikataa kwa ibada. Na wale watu wakasema anaikataa, anaikataa Mizimu ya kwetu, anaikataa mizimu, anaikataa mizimu. Uzao wake wa kike, uzao wake wa kike, ule uzao wa kike ukatamkiwa neno la kuingizwa kwenye Babeli kwa muhuri wa moto. Roho Mtakatifu ananiambia kuna uzao wa kike hapa uligongwa muhuri wa moto, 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 uligongwa muhuri wa moto. Ikiwa kuna kitu leo kitokeza, watu watatapika sana leo. Mabakuli yaongezwe. Watu watatapika sana leo. Watu watatapika sana leo. Watatapika sana leo. Maana naona limti, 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 limti. Na katika ile limti ambalo naliona, ninaona kiti cheusi. Kiti cheusi. Alafu naona lijitu limekaa kwenye kile kiti. Alafu naona watu wamekusanyika kwenye kile kiti. Na Mungu ananiambia hii ibada ndio ilikuwa sababu ya mimi familia hii kuipeleka Babeli. Ibada hii ilikuwa ndio sababu ya mimi kuipeleka familia hii Babeli. Na namuona mtu mmoja ananyanyuka kwenye kiti, anasema sisi katika nyumba yetu hatutaitumikia hii miungu. Alikataa kwa maneno, lakini hakukataa katika ibada. Na madhara hayo yamebaki kwenu. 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 Ninamuona mama yako, mama yako, mama yako akiwa madhabahuni. Mama yako namuona akiwa madhabahuni. Ikiwa kuna kitu kilichomuondoa kazini, kilichoharibu ndoa, kilichoharibu kila kitu, ni siku aliyoamua kusema Mungu, naifuata njia yako, naifuata njia yako. Alifuata njia ya Mungu akiwa katika adhabu. Ndio maana mizimu ikakamata, mizimu ikakamata, mizimu ikakamata, na adhabu iliachiliwa juu yako. Adhabu iliachiliwa juu yako. Adhabu iliachiliwa juu yako. Huyu unayemzungumza muda huu, unasikia kupiga sana kelele, unasikia sana kupiga kelele, unasikia sana kupiga kelele, unasikia sana kupiga kelele, unasikia sana kupiga kelele. Korobo saka, robo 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 saka. Ninaona mkeka, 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 mkeka. Na huu mkeka haukununuliwa, ulisukwa na bibi. Na bibi alisema siku nikifa mjukuu wangu fulani apewe hiyo zawadi. Na hiyo zawadi ya mkeka iliangukia katika uzao waliotoka wazazi wako. Huo mkeka ilikuwa ni zawadi, lakini ndicho kilichosababisha familia yenu ikaenda Babeli, ikaenda kutumikia malango ya miungu, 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 kwa sababu watoto wote waliozaliwa ule mkeka umefanyika kuwa sehemu yao ya kukaa, sehemu yao ya kukaa. Hata kama mkukaa physically, lakini kwenye ulimwengu wa roho mliketishwa hapo. Ninaita zile nafsi ambazo nia zao ziligeuzwa kwa zawadi za kina bibi, kwa zawadi za kina bibi. Ninaita hizo nafsi ambazo nia zao ziligeuzwa kwa zawadi za kina bibi. Ninaita hizo nafsi ambazo nia zao ziligeuzwa, ziligeuzwa kwa hizo zawadi, kwa hizo zawadi, kwa hizo zawadi, kwa hizo zawadi za kina bibi, za kina bibi, za kina bibi, za kina bibi. Wewe mwenye nguvu uliyekaa nyuma ya hiyo zawadi ambayo bibi aliachilia, bibi aliachilia, alafu akachukua uzao, akachukua uzao, akachukua uzao. Ninaita matumbo ya uzazi yaliyoharibiwa na mwenye nguvu kupitia zawadi. Ninaita matumbo ya kina mama, matumbo ya mabinti yaliyoharibiwa, yaliyoharibiwa kupitia hizo zawadi, yatoke, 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 yatoke. Wasaidiwe hao. Angalia kwenye kushika tu vinatokea. Shika hapo. Hold it. Shika hivi. Shika, shika, shika. Tuna kazi mwisho hapo. Shika. Shika.
Saidia na yule pale. Shika, kina mama shikeni, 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 shikeni. Make sure mkono wako wa kulia, I mean, sio wa kushoto. Wa kulia upo kwenye tumbo la uzazi, wa kushoto uwe juu. Matumbo yaliyopeleka watu Babeli yakaachilia kongwa. Kongwa, kongwa, kongwa. Kongwa. Wale viongozi waliofungwa nayo makongwa. Wale wenye mzigo wa kuvusha wengine. Wale ambao ni madaraja ya kuvusha wengine. Wale ambao ni madaraja ya kuvusha wengine. Wale ambao ni madaraja ya kuvusha wengine. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, lile kongwa la kukaa Babeli limegeuza nia, limegeuza nia, limegeuza nia, limegeuza nia. Naliondoa, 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 naliondoa. Ndio maana nasema kuna uzao unawindwa, lakini kuna watu wako hapa waliwindwa toka wakiwa wadogo. Uliwindwa toka ukiwa mdogo. Ile nguvu ya ibada ndani yako, light ingekuwa iko full, wasingekuhold mpaka leo. Kwa tunaingia kwenye hii prayer point, haikuwepo, lakini Mtakatifu anasema wako hapa. Kunapokuingiza kwenye hii prayer point, naposema achilia damu ili ujifarakanishe na utumwa unaoharibu ibada, maana yake huo utumwa hapo lazima utakuachilia. Kumbuka, katika ibada ndio kuna majibu yote. Katika ibada ndio kuna vitu vyote. Umeona hapa watoto wadogo, hatujui wako wapi, lakini wazazi wao ndio wamefunguliwa kwa niaba yao. Tayari adui ameshawachukua. Sema kwa jina la Yesu, hazina yangu, hazina yangu, popote ilikofichwa, popote ilikowekwa, hazina iliyobeba urithi, hazina iliyobeba urithi, hazina iliyobeba urithi, hazina iliyobeba urithi, hazina iliyobeba urithi. Sema hazina yangu popote ilikofichwa, kwenye mapango ya Babeli, kwenye mashimo, kwenye makaburi, hazina, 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 huko ilikokandamizwa, huko wanakoitumia, wananufaika wao, wanapanda wao, wanavuka wao, wanainuka wao. Mimi hakuna kinachobadilika. Nimeshindwa kuweka hata akiba, nimeshindwa kuweka akiba. Hakuna akiba inayokaa, hakuna kipato kinachokaa, hakuna fedha inayokaa. Leo ninasimama wima wima. Sikiliza Babeli, nimekwisha pata rehema, nataka niondoke na hazina yangu. Sikiliza Babeli, nataka niondoke na hazina yangu. Sikiliza Babeli, nataka kuondoka na hazina yangu. Babeli, sikiliza, hazina yangu ya biashara, hazina yangu ya ajira, hazina yangu ya kujiajiri, hazina yangu ya mali, hazina yangu ya fedha. Sikiliza Babeli, panga lako alitaniangukia. Maisha ya hasara, maisha ya kupoteza, maisha ya kudhulumiwa, maisha ya kupigika, maisha ya kutokuongezeka. Leo kwa damu ya Yesu, Babeli achia. Aya, omba sasa. Inua hiyo hasira yako, inua hiyo hasira ya Bwana, inua hiyo hasira ya Bwana, inua hasira ya Bwana, inua, inua hasira ya Bwana, inua hasira ya Bwana. Ziko dakika 10 hapo. Inua hiyo hasira ya Bwana.
Omba, pray. Hazina zinarudi, hazina zinaachiwa, hazina zinaachiwa. Rabababababa, rabababababa, yakakakaka, ra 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 ra. Hizo hazina zinaachiwa, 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 zinaachiwa. Mali zinaachiwa, kazi zinaachiwa, ndoa zinaachiwa, fedha za kigeni zinaachiwa. Omba, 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 omba. Yes, ndo hao wanaachia, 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 ndo hao wanaachia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Hazina zote zinarudishwa, hazina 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 zinarudishwa. Makaburi ya ukoo yanatapika, yanatapika, yanatapika hazina, yanatapika hazina. Madhabahu zinatapika, zinatapika hazina, zinatapika hazina, zinatapika hazina. Yesu wanaachia, Yesu wanaachia, Yesu wanaachia, Yesu wanaachia, Yesu wanaachia. Rabababababa, rakakakaka, akakakaka. Wanaachia hizo hazina, wanaachia, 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 wanaachia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Wanaachia hizo hazina, wanaachia, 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 wanaachia hizo dola, wanaachia, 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 wanaachia safari za kimataifa, wanaachia, wanaachia hizo promotion, wanaachia, wanaachia. Yes, zinaachiliwa, yes, zinaachiliwa. Pray, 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 pray. Bado hujaomba, omba. Bado hujaomba, omba. Wanaachia, wanaachia. Yes, naona mizimu inaachia, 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 naona mizimu inaachia. Mizimu ya kina babu wanaachia, mizimu ya bibi wanaachia, mizimu ya mjomba wanaachia, majoka yanaachia. Rabababababa, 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 rakatakata, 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 rabababababa. Yes, huu ni uwanja wa vita, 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 huu ni uwanja wa vita. Watu wameshika mapanga, watu wameshika mapanga, watu wameshika mapanga, watu wameshika mapanga, wanaachia, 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 wanaachia. Watu wanavuka, watu wanamiliki, watu wanajenga, wanaachia, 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 wanaachia. Haki ya kujenga wanaachia, haki ya kununua kiwanja wanaachia, haki ya kumiliki ardhi wanaachia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio hao wanaachia, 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 ndio hao wanaachia. Watu wanamiliki, watu wanamiliki leo, watu wanamiliki leo, watu wanamiliki leo. Huu ni uwanja wa vita, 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 huu ni uwanja wa vita. Raba takata, raba satakata, araba katakata. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita. Wanakimbia, ndao, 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 wanakimbia, wanaachia, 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 wanaachia. Mashimo ya ukoo yanatapika hazina, yanatapika hazina. Mashimo ya ukoo yanatapika, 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 yanatapika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashimo yanatapika, mashimo ya ukoo yanatapika. Huu ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakata brakata, rakata brakata, akata brakata, roto brakata. Pray, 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 Pray. Madhabahu za ukoo zinaachia, madhabahu za ukoo zinaachia, madhabahu za ukoo zinaachia, madhabahu za ukoo zinaachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita. Watu wameshika mapanga, watu wameshika mapanga, wanafyeka, wanafyeka, wanachukua hazina, watu wanachukua hazina, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, nguzo zinaanguka. Rata bratia kata, adibrakata kata, arabekata kata, arabakata kata, areketa kata kata, rato kata kata, rato to to to, rekekekekeke. Pray, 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 pray. Wako wapi vinara wa familia? Hazina unaachiwa, hazina unakuachia. Wako wapi role model? Hazina unakuachia. Wale wanaosubiria wananchi, hazina inakuachia. Wale wanaosubiria na mkoa, hazina inakuachia. Hiyo hazina ya biashara wanaachia, wanaachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Huu ni uwanja wa vita, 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 huu ni uwanja wa vita. Pray, pray, pray. Omba kama ndio mara yako mwisho kuomba. Omba, omba, omba. Kuna watu wanapokea instant. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea vya kwao, vya kwao, hazina zao, hazina zao, hazina zao, hazina zao. Rato brete kata, adibra kata kata, arekete kata, arotokota kata, rato brekete, atabrakata, akitakata, arobobobobobo, azitatiatiat, rekete kete, aratatata, arakezatata, ratatata, eketakata, rekeketakata. Pray, pray, pray. Naona wingu la moto ulao, naona wingu la moto ulao limeshuka, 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 limeshuka. Watu wamejazwa hasira, watu wamejazwa hasira, watu wamejazwa hasira, hasira ya kimungu. Rudisha hiyo hazina, rudisha hiyo hazina, rudisha hiyo hazina, rudisha hiyo hazina, rudisha. Yes, wanarudisha, wanarudisha, wanarudisha. Umeteseka kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu. Leo wanarudisha, leo wanarudisha, leo wanarudisha, leo wanarudisha, leo wanarudisha. Hayo sio maisha yako. Maisha ya umaskini sio ya kwako. Maisha ya kupanga sio ya kwako. Maisha ya kutokujenga sio ya kwako. Ipo hazina, ipo hazina, ipo hazina. Rudisha, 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 rudisha. Ratokete, atikatakate, ranto brekete, akatakate brekete, taintontonto, akatakatakato, ratokotokoto, arabasotokotokoto, ratotototo. Pray, pray. Huu ni uwanja wa vita, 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 huu ni uwanja wa vita. Malaika wa vita wapo, wanasubiria neno lako, wanasubiria neno lako. Vikosi vya malaika vipo, vikosi vya malaika vipo. You just pray. Ay, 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 ay. Pray, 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 pray. Kuzimu inatapika, kuzimu inatapika. Vyote vya kwako vinatapikwa, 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 vinatapikwa. Majoka yanatapika hazina yako, wanatapika, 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 wanaachia, wanaachia. Utajiri wako unaachiliwa, unaachiliwa. Pray, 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 pray. Zato pratiakata, arakatatata, adebrakatakata, ratotototo, eketeketeketa, rababababababa, azototototo, rataketekata, arakatekata, ratobrekete, arabababababa. Malango yanafunguliwa. Yes, pray, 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 pray. Kuna vitu vinatokea. Oh my God, my God. Something's happening. Something's happening in the realm of the spirit. Pray, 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 pray. Milima inayeyuka. Yes, wanatema hiyo hazina, wanatema hiyo hazina, wanatema hiyo hazina. Mizimu wanatema, mizimu wanaachia hazina yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Zato diatara reke de brakotoya tai to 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 to. Pray zatia kata ataka takata reke tai kata arebekete kata kata ronto to to kete arikata tata regede de bosa regede de bosa rikate bosa de bosa rato tai tata. Pray, pray.
Juu. Nyosha hiyo mikono juu. Nyosha mikono yako juu. Wale walioandikiwa ya kwamba hawatakuwa na akiba, hiyo mikono na iachiliwe sasa. Wale walioandikiwa hawatakuwa na akiba, mikono yao iachiliwe. Hiyo mikono imeachiliwa. Hiyo mikono imeachiliwa. Waliozuiliwa kutokuwa na akiba, hiyo mikono naipatanisha na akiba zao za fedha. Akiba zao za fedha. Ninaipatanisha hiyo mikono na akiba za fedha. Walioambiwa hawatashika fedha na nyingine wakaiweka akiba, hiyo mikono naipatanisha na hazina zao za fedha. Hiyo mikono naipatanisha na hazina zao za fedha. Napatanisha kila mikono, kila kiganja chenye vidore ambao unaitwa ni mkono unaotakiwa ushike fedha na fedha nyingine zikaenda kwenye akaunti. Mimi nasimama mahali palipobomoka. Fedha, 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 waliofarakanishwa na akiba zao kwenye fedha, kwenye fedha, kwenye fedha, kwenye fedha, zimerudi, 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 zimerudi hizo fedha, zimerudi hizo fedha. Kuna watu wanaenda kusaini mikataba ya kazi hapa, kazi ambazo watafanya na akiba itakuwepo. Karaboshoko, I reconcile your hands. Naipatanisha mikono yako, naipatanisha mikono yako na ahadi za fedha, na ahadi za fedha, na ahadi za fedha, na ahadi za fedha, na ahadi za fedha. Ninakutoa kwenye normal scale ya kipato chako. Nakutoa kwenye normal scale. Nakutoa kwenye normal scale. Nakutoa kwenye ile scale ya kawaida, kwenye kile kiwango cha kawaida. Unatakiwa uwe na hazina wewe. Unatakiwa uwe na akiba. Uwe na akiba, uwe na akiba. Wale ambao hela hazifiki mwisho wa mwezi, wale ambao wana survive kwa madeni, wale ambao wanaishi kwa madeni, wale ambao wana survive kwa madeni, hiyo mikono naipatanisha na wingi wa fedha, wala si wingi wa madeni. Naipatanisha mikono yako na wingi wa fedha, na wala si wingi wa madeni. Wingi wa fedha si wingi wa madeni. Arabababababa shakatakabasa. Wale wasioweza kumiliki vitu ambavyo ni tangible, napatanisha mikono yako na umiliki. Wale wasioweza kumiliki vitu ambavyo ni tangible, napatanisha mikono yako na umiliki. Napatanisha mikono yako na umiliki. Naipatanisha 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 mikono yako na baraka zako kwenye akaunti yako za hela. Bwana akabariki na fedha za kigeni. Hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni. Watu wakapate kazi ambazo watalipwa kwa dola hapa, wakapate mikataba ya kulipwa kwa dola hapa.
Dola ziwe juu yako, dola ziwe juu yako. International organization, international organization, international organization. Nenda kafanya huko, nenda kafanya huko kwenye international organization, kwenye international, kwenye international, kwenye international, kwenye international organization, kwenye international organization, kwenye international organization, kwenye international organization. Receive, receive, receive. Babeli walizuia uhuru wako wa fedha, lakini leo kwa mamlaka ya kikuhani, kila kitu kinachoitwa fedha, sikupatanishi na chenchi chenchi, ninakupatanisha na fedha halisi. Sikupatanishi na chenchi chenchi, na kupatanisha na fedha halisi. Kila aliyewahi kudhulumiwa jasho lake hapa, jasho lako likarudi, jasho lako likarudi mara tatu zaidi, mara tatu zaidi. Wanaodai watu hawajalipwa, wanaoteswa na madeni, ambao wako kwenye hatari ya kupoteza vitu vyao, walioko kwenye hatari ya kupoteza hazina zao, ninakupatanisha, havitapotea, havitapotea. Hii ni 11 hour yako. At the 11 hour. Hii ni 11 hour yako. Hili ni risala 11 lako. Korobo shakataka. Mungu alijua watu wanahitaji baraka, ndio maana akawaambia kina Haruni kupitia kinywa cha Musa, nanyi mtabariki watu kwa kuambia Bwana awabarikie. Baraka maana yake hazina ya kiungu inayomfanikisha mtu afanikiwe. Na mimi nasema popote palipo na hazina yako, popote palipo na hazina yako, mwezi wa 7 unaenda, tunaenda mwezi wa 8, tunaenda mwezi wa 8. Popote palipo na hazina yako, jina lako likatamkwe huko, jina lako likatamkwe huko, jina lako likatamkwe huko. Popote jina lako lilikowekwa ubaya, ukakosa hazina zako, na alisafisha jina lako, hazina zako zikae huko. Popote watakapokaa, ili wapitishe mtu mmoja, ili achaguliwe mtu mmoja, natamka kushinda kwako hapo, natamka kuchaguliwa kwako hapo, natamka kuchaguliwa kwako hapo, kwa sababu una hazina ya kuweza, una hazina ya kuvuka. Robo shakataka basata. Bwana akakuthibitishe miongoni mwao. Bwana akakuthibitishe miongoni mwao. Mnaojenga nyumba, Bwana akakuthibitishe kwa nyumba kuisha. Mnaotaka kujenga, Mungu akuthibitishe, akupe kiwanja na nyumba ikamee kama uyoga. Chochote unachotaka kumiliki, iwe ni makampuni, iwe ni chochote kile ambacho ni hazina yako, Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Nuru za uso wake ziende na wewe. Nuru za uso wake ziende na wewe.